Basi ndugu zangu, nafasi hii ni kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na kabla hatujaenda huko, tufahamu ya kwamba kuna mwimbaji mmoja alisema, pakiwa pana msiba ujue Mungu analihubiria kanisa. Kukiwa kuna ajali ikitokea, basi Mungu anataka kuwahubiria watu wake. Na hivyo katika kusanyiko hili ndugu zangu, katika siku ya leo, naamini tumekusanyika kwa ajili ya kushuhudia vijana wetu wa kipaimara. Na hivyo basi katika kushuhudia huko tulivyokusanyika, basi Mungu anahitaji atukumbushe hata na sisi pia ambao tuliopata kipaimara kipindi cha nyuma, kwa vijana wenzetu hawa ambao leo nao wanakwenda kuungana nasi. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame tupate kumshukuru Mungu wetu. Mungu wetu na Baba yetu uliye mwaminifu na wa haki, wewe ujulikane kuwa una haki unenapo katika neno lako. Asante Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu wetu umeifanya kuwa njema na yenye neema na baraka, kwa maana tumekusanyika mahali hapa na wewe Mungu umetupa kibali cha kutukusanya nyumbani mwako tupate kushuhudia kwa vijana wenzetu ambao leo hii wanakwenda kupokea ubarikio wa kipaimara, leo wengine watakwenda kubatizwa. Bwana Yesu, tunajikabidhi mikononi mwako sasa, ili kupitia vijana hawa tukaweze kupokea neno lako, tukaweze kukumbushwa wajibu wetu wa kukutumikia wewe Mungu kadiri tulivyokuapia, na kama vijana wenzetu leo wanakwenda kukuapia kukutumikia wewe Mungu. Ndivyo ambavyo nasi Roho Mtakatifu tunakusihi ukawe mwalimu wetu, ukatufundishe kila mmoja wajibu wake na kusudi lake ambalo anapaswa kulitimiza hapa duniani kukutumikia Mungu wetu. E Mungu, fungua fahamu zetu na akili zetu ili tupate kupokea ujumbe wa neno lako. Katika jina la Utatu Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa. Basi ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo unapatikana katika kitabu kile cha Yuda, waraka wa Yuda, waraka wa Yuda mlango ule wa kwanza. Nimeuchagua ule mstari wa 17 na ule wa 20. Bwana Yesu apewe sifa. Waraka wa Yuda mlango ule wa kwanza mstari wa 17 na tutasoma ule mstari wa 20. Neno la Bwana linasema, bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 20 anasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Amina. Na hili ndilo neno la Bwana. Washarika, naomba tuketi kanisa la Mungu tupate kutafakari maneno haya. Ndugu zangu, ikiwa leo tumekusanyika kushuhudia vijana wenzetu wanaokwenda kuhitimisha mafundisho yao ya kipaimara juu ya imani ya kumtumikia Mungu, tutambue ya kwamba katika neno hilo nimelipa kichwa kinachosema jijengeni katika imani ya Yesu Kristo. Kichwa cha somo kinasema jijengeni katika imani ya Yesu Kristo. Hivyo basi, tangu zamani za kale Mungu alishaandaa mpango wa mafundisho ya imani katika neno lake, na ndani ya neno hilo utakutana na fundisho la mafundisho la kuwa ni nani anayestahili kuabudiwa, na hapo utafundishwa pia faida na hasara za huyo unayepaswa kumwabudu na yule ambaye, na pale ambapo utakapokataa kumwabudu huyo anayestahili. Kwa hiyo utafahamu faida na hasara za yule anayepaswa kuabudiwa na usipo Mwabudu, hasara zake ni zipi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini pia utakutana na maonyo katika mafundisho hayo ya neno la Mungu juu ya imani. Utakutana na maonyo, maagizo, ushauri. Yote hayo ni kutaka kukujenga wewe imani yako juu ya njia utakayoichagua kuiendea na kuifuata. Na hapo utapata faida na hasara pia, ukikubali au ukikataa, kama anavyosema katika kitabu kile cha Kumbukumbu 28 1 hadi 4. Kumbukumbu la Torati 28 1 hadi 4, utakutana na namna Mungu anavyosema, utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kuyatunza maagizo yako. Kwa hiyo kinyume chake, kama hutakubali kuyatunza yale maagizo aliyoyasema, basi kuna hasara ambazo utazipata. Ukisoma Kumbukumbu hilo 28 1 hadi 4 utaona pale. Hivyo ili mwanadamu imani yako ijengeke, ili imani yako ijengeke, ya kupasa usome neno la Mungu, ujifunze neno la Mungu, utafakari neno la Mungu, ukalili baadhi ya mistari ya neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwamba ili imani yako iweze kujengeka, haikupasi tu kwamba usome neno, haikupasi tu kwamba uwe unamcha Mungu kama hivi kufika ibadani na kutoka, lakini pia yakupasa uwe unasoma neno, unajifunza neno la Mungu, unatafakari neno la Mungu, lakini pia unaweza ukakalili hata baadhi ya mistari ya neno la Mungu. Ukisoma Warumi 10:17, Warumi 10:17 utakutana na neno hili linalosema kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo ili imani zetu ziweze kujengeka ni pale ambapo nitakapojitoa kusoma neno la Mungu, na ndani ya neno la Mungu mna sauti ya Mungu, na ndani ya sauti ya Mungu mna imani itakayojengwa. Haleluya.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amina.
Hivyo Mungu alimwamuru Musa pamoja na manabii, mitume, hata sasa wachungaji, wainjilisti, wahubiri wa Injili, ili wawafundishe watu neno la Mungu, ili watu imani zao zijengwe katika msingi wa neno lake na liwasaidie kutambua jema na baya. Na ndipo baadaye kila mmoja anaamua kukiri mwenyewe baada ya kufundishwa, akayaamini mafundisho hayo, ukiri wa imani ya Kikristo na kukiri ahadi ya ubatizo kwa kinywa chake, tena bila kusurutishwa na mtu. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Kwamba mtu anafundishwa, baada ya kufundishwa yeye mwenyewe aamini, akisha amini basi akiri yeye mwenyewe. Wana kipaimara mpo? Na waulizwa swali, mmesurutishwa kufundishwa mafundisho ya imani ya Kikristo? Mmesurutishwa? Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Mmesukumwa kufundishwa imani ya Kikristo? Au mzazi alisema wewe usipofundishwa mimi sio baba yako, mimi sio mama yako? Alisema hivyo? Au mwinjilisti alisema usipofundishwa huwezi ukafika ibadani? Alisema hivyo? Ila ulikuja mwenyewe kwa hiari, si ndio? Na leo unakwenda kukiri mwenyewe kwa hiari, si ndio? Kwa hiyo yale uliyofundishwa ndiyo haya tunayokumbushwa leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hata na sisi pia ambao tuliofundishwa kipindi cha nyuma hatukusurutishwa na mtu, lakini tutapoona hapo mbele, je, kwamba yale tuliyofundishwa na yale tuliyoyakiri, je, ndiyo tunayoyaishi? Haleluya.
Amina.
Sasa imefika wakati watu tumeyasahau mafundisho ya watumishi ambao Mungu aliwatuma watufundishe ili tuimarike katika kumtumikia yeye, na tumeyafuata yale ambayo Tulikatazwa tena tulidiriki hata kuyakana wenyewe kwa vinywa vyetu katika ahadi ya ubatizo. Kila mmoja alikiri mwenyewe katika ahadi ya ubatizo kuyakataa yale, kuzikataa kazi za Ibilisi, za shetani pamoja na mambo yake yote. Lakini kinyume chake tumekwenda kuyakubali wenyewe na kuyapokea wenyewe na kuyafuata hayo. Siku ikifika mtu huyu akawa hafiki ibadani, ukimpitia katika uinjilisti anasema ni uzembe tu. Ulikiri nini kwenye ahadi ya ubatizo? Anasema ni shetani tu alinipitia. Ulikiri nini kwenye ahadi ya ubatizo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ulikiri nini? Kama ulikiri mwenyewe na leo umerudi kule kule, basi ni wewe. Ni wewe ambaye ndiye ambaye hueleweki. Uko wapi? Unamkana mwenyewe hafu unamkubali mwenyewe. Baadaye unaanza kumsingizia, ni shetani tu. Jamani, hata shetani ya hivi akisimama mbele za Mungu akikuona unamtetea hivyo, yaani unajitetea hivyo, naye atasema Bwana, sio mimi, ni wewe mwenyewe. Mbona ulikuja kiurahisi? Sio mimi sikukulazimisha, mbona ulinikataa madhabahuni pale? Na mimi nilikuacha. Sasa wewe mwenyewe ulikuja. Maana unapokutana na changamoto na majaribu unasema leta andika gereza adeni kwa mganga yule iweza anisaidie. Sio wewe mwenyewe umeamua tayari kurudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndugu zangu, tusivunje viapo vile ambavyo tulivyomwapia Mungu, bali tuvitunze. Hivyo ndugu zangu, sasa je, mwisho wake ukienda katika njia ya mateso utawalalamikia watumishi au utamlalamikia Mungu? Kwamba ukisha ulikana mwenyewe kazi za shetani na mambo yake, lakini mwisho wake umerudi kule kule. Je, mwisho wake ukipata mateso na mahangaiko na ukienda labda ukifa katika njia isiyompendeza Mungu, je, mwisho wake utamlalamikia nani? Utamlalamikia mtumishi au utamlalamikia Mungu kwamba hakukuona au hakukushauri? Haleluya.
Amina.
Maana ulitangua mwenyewe kiapo, ulitangua mwenyewe kiapo. Hivyo ndugu zangu, yatupasa kuyakumbuka mafundisho ya watumishi ambao walitumwa na Mungu watufundishe. Walionya nini, wakakataa nini. Yaani yale mafundisho ya kipaimara yale uliofundishwa na yale mahubiri ambayo watumishi wanahubiri kila siku, wanaonya, wanakataza, tuyakumbuke hayo ndugu zangu. Haleluya.
Amina.
Na wewe ambaye unaufanya moyo wako kuwa mgumu kuto kumtii Mungu, tafakari hapa katika Mithali 10:1. Katika Mithali 10:1 anasema hivi: mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Sasa mimi sijui, ulifundishwa, ukaonywa na ukakatazwa, halafu ukarudi. Ndugu zangu, ni vema tukamtii Mungu, maana ndiyo furaha yake, bali tusiwe mzigo akatutupa motoni kama magugu tukateketea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mungu anahitaji apate furaha kwa kupitia sisi. Mungu anahitaji furaha yake ni kuona sisi tunamtumikia Mungu na sisi tunatunza maagano yake. Haleluya.
Amina.
Pia unapojibidisha kumtafuta na kumcha Mungu, amini kwamba hata upitie magumu kiasi gani, hata upitie majaribu kiasi gani, hata upitie changamoto kiasi gani ambazo unaweza kuona kwamba kwa mwanadamu haiwezekani, hata kwako haliwezekani, tambua kwamba unayemtegemea, uliyemkiri, ndiye atakayekusaidia, ndiye atakayekuokoa. Hakuna aliyemkimbilia Mungu akamwacha apotee. Hakuna aliyemwamini Kristo akamwacha apotee. Hivyo basi, Yeye atakutetea. Ukisoma Mithali 8:17 anasema, na wapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii, nao wataniona. Hivyo jitahidi kumtafuta Mungu kwa bidii, jitahidi kuutafuta uso wa Mungu kwa bidii. Unapokutana na majaribu, unapokutana na changamoto nzito, hata kiasi kwamba hata wewe mwenyewe huwezi kujitatua, mtafute Mungu kwa bidii, muombe Mungu kwa bidii, naye atakusaidia na wewe utamuona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Mungu alibariki sana neno hili kwamba kile tulichokwenda kukumbushwa siku ya leo, ndugu yangu, kwamba tumekusanyika kushuhudia vijana hawa wakikiri imani ya Kikristo na ahadi ya ubatizo ambayo hata sisi tulikiri. Je, wenzetu wanakwenda kuungana na sisi? Je, wao wanajifunza nini kutoka kwetu ambao tuliotangulia kukiri, tuliotangulia kuahidi mbele za Mungu? Kwa hiyo kama tulitangua viapo, hebu turudi kwenye mstari. Turudi kwenye mstari, tumrudie Mungu ndugu zangu. Imani zetu zipate kuimarika, imani zetu zipate kujengeka tunapomtumikia Mungu wetu. Tusimame tupate kumshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu Baba wa mbingu na nchi, wewe ambaye utukumbushaye kwa wakati unaofaa na usiofaa na kwa majira yake yaliyoamuliwa na yaliyopata kibali mbele zako. Asante Mungu, umetukusanya mahali hapa na umetukwenda kutukumbusha kupitia neno lako hili ambalo limepita mioyoni mwetu na masikioni mwetu. Hivyo kila mmoja twakusihi ukaweze kumjalia Roho Mtakatifu akazidi kumkumbusha kwamba aliahidi nini na aliapa nini, na ikiwa tumekwenda kinyume na mapenzi yako, na ikiwa tulitangua kwa vinywa vyetu wenyewe, basi ukatusaidie kwa neema yako turudi katika njia zako, e Bwana, ambazo wewe Mungu umeziamuru tupate kuzifuata, na mwisho wake tuweze kuona uheri na baraka na furaha na upendo na umoja katika kukutumikia wewe Mungu wetu. Asante kwa ajili ya vijana hawa ambao wamefundishwa mafundisho ya neno lako juu ya imani. Basi Bwana, kile walichofundishwa Mungu ukazidi kukiimarisha mioyoni mwao, na hata nasi pia ukazidi kutukumbusha tupate kukutumikia Mungu wetu sawasawa na mapenzi yako. Wabariki watu wako, bariki kila mmoja aliyekusanyika mahali hapa. Bwana usimwache, Bwana usimwache wala kumtenga, bali wewe ukaweze kumrudisha nyumbani mwako. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Amina.